Anzia jijini Dar es Salaam, hatimaye wanasiasa akitoa lugha ya matusi jukwani, usiripoti taarifa yake. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametoa tamko hilo wakati akieleza uamuzi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya kisiasa. Nape Nnauye ameendelea kusema kwamba ni matumaini yangu wanahabari wa Tanzania watabalance stori za mikutano hiyo, kwani tukibeba hivi hivi tutawapeleka watu kusikoeleweka. Na sio kubalance tu, wakati mwingine una sababu gani ya kuchapisha matusi? Mwache atoe matusi, wewe ondoka zako. Ameendelea kuongea Nape Nnauye, usirekodi kila kitu, sio kila kitu ni story. Wito wangu kwa wanahabari, uhuru umetolewa, utumike vizuri. Kama ni kukosoa, tukosoe kwa ukweli ili tujenge nchi yetu ya Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametoa tamko hilo wakati akieleza uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano hii ya kisiasa. Na taarifa kutoka huko nchini China, taarifa ya mtandao wa Sina Weibo wa China imeeleza zaidi ya akaunti 1000, baadhi zikiwa na wafuasi zaidi ya milioni, zimefungwa kwa kuonekana zinakosoa serikali katika mkakati wake wa kuendelea kuruhusu maambukizi ya COVID-19. Hivi karibuni China imelegeza masharti ya wasafiri kuhusu tahadhari za ugonjwa huo, inadaiwa wamechangia kutoongezeka kwa maambukizi ya vifo. Pia amesitisha kutoa takwimu za maambukizi kila siku kama inavyokuwa ikifanya awali. Taarifa kutoka nchini China. Taarifa mtandao wa Sina Weibo wa China imeeleza zaidi ya akaunti 1000, baadhi zikiwa wafuasi zaidi ya milioni 1, zimefungwa na kuonekana zinakosoa serikali katika mkakati wake unaoendelea kuhusu maambukizi ya COVID-19. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane wakati mwingine, shukrani sana.